دعاء الافتتاح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يجيبني حين أنادي ويستر علي كل عورة وأنا عصي، ويعظم النعمة علي فلا أجازي. فكم من موهبة هنيئة قد أعطاني، وعظيمة مخوفة قد كفاني، وبهجة مونقة قد أراني، فأثني عليه حامدا وأذكره مسبحا. الحمد لله الذي لا يهتك حجابه ولا يغلق بابه ولا يرد سائله ولا يخيب آمله.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi al-akhyar. Amma ba'du. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa bado tunaendelea na kipindi hiki ambacho ni cha kufasiri au kutarjum dua al-iftitah na kuweza kupata mafunzo mbalimbali ambayo yanapatikana ndani ya dua hii. Leo hii tutakuwa tunajifunza haja za mwanadamu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni zipi haja za mwanadamu ambazo anazipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Al-Imamu alayhi salatu wassalamu anasema katika kipande hiki cha dua, anasema shukurani zote ni za yule ambaye hunijibu nimuombapo na kunistiri katika kila aibu huku nikimwasi. Ananizidishia neema bila ya malipo, na ninampiga na ni mangapi ya ziada amenipatia, na hofu nyingi amenikinga nazo, na vitu vizuri ninavyovitamani amenionyesha. Shukurani zote ni zake kwa utukufu, kwa kumtukuza na kumtaja na kwa kufanya tasbih. Shukurani zote ni za Mwenyezi Mungu ambaye pazia lake halidondoshi wala kufungwa mlango wake, wala kurudishwa muombaji, wala kuvunjwa matumaini wala kuyavunja matumaini ya mja wake. Haya au hizi ndizo tafsiri za kipande hiki cha dua. Ndani ya dua hii, kama ilivyo ada kwamba huwa tunafaidika na mafunzo mbalimbali. Jambo ambalo tumetanguliza hapo kwa awali kwamba unwani au maudhui ya dua ya kipande hiki cha dua ni kwamba haja za mwanadamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka Mwanadamu ni mwenye haja sana katika maisha yake, hivyo anahitaji mahitaji mengi ili kuendeleza maisha yake. Anahitaji mahitaji mengi ili kuweza kuwepo hata kwa sekunde moja. Mahitaji yake ni mengi mno. Lao hata kwa sekunde Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angeinua mkono wake, basi mwanadamu huyu hawezi kuendelea kuishi. Hivyo mahitaji ya mwanadamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mengi na ni muhimu kwa mwanadamu. Hivyo unatakiwa kujua kwamba wewe kama Muislamu, wewe kama mwanadamu, wewe kama mu'min, mahitaji yako kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mengi na muhimu. Lakini ni yepi malipo yako katika mahitaji haya? Jambo ambalo tunajifunza katika hili kwamba mkono wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio ulioshika maisha yetu, sekunde baada ya sekunde, hatua baada ya hatua, saa baada ya saa, siku baada ya siku, wiki baada ya wiki, mwezi baada ya mwezi, mwaka baada ya mwaka, hadi mtu anafikia wakati wa kufa. Mkono wa Mwenyezi Mungu ndio upo juu ya maisha yetu. Ndugu zangu Waislamu, tukijua hilo, lazima tujue kwamba sisi ni wenye haja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hapo hatuwezi kujilinganisha hata siku moja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyotanguliza kwamba katika kipindi chetu kilichopita kwamba ni kosa mwanadamu, ni wajibu wake asijilinganishe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuumba. Hakuishia tu kukuumba, bali hata maisha haya aliyokuumbia, hata maisha haya ulionayo wewe, kuendelea kwake bado unamhitajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo mkono wa Mwenyezi Mungu bado umeshikilia maisha yetu. Tunajiepusha, tumeepukana na mambo mengi na majanga mengi. Mwenyezi Mungu anatuepusha na madhara mengi. Mwenyezi Mungu anatuepusha na kila machafu, si kwa uwezo wetu, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkono wake uko juu ya kila mkono, mkono wake, nguvu yake iko juu ya kila nguvu, anaendesha maisha yetu. Na hivyo tunatakiwa sisi Waislamu, tunatakiwa sisi wanadamu, tunatakiwa sisi waumini kuelewa kwamba maisha yetu si chochote wala lolote kama si Mwenyezi Mungu. Hili ni jambo ambalo tunajifunza ndani ya kipande hiki cha dua. Jambo lingine ambalo tunajifunza ni kwamba ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mkono wake uko juu au ndio unaoendesha maisha yetu, ni yepi malipo yetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Je, malipo yetu au malipo ya mtu aliyekufanyia ihsani ni kumlipa ihsani, au malipo yake ni kumfanyia ubaya? Hal jazaa'u al-ihsani illa ihsan. Je, jaza, malipo ya mtu aliyekufanyia ihsani ni ihsani au ni kumfanyia ubaya? Kwa mtu mwenye akili, kwa mtu mwenye kutafakari, kwa mtu mwenye kujua mambo, ajua kabisa mtu yoyote aliyekufanyia ihsani malipo yake unatakiwa kumfanyia ihsani. Somo hili tunalipata ndani ya dua hii, japokuwa tunapata mafunzo haya au masomo haya katika vitabu vingi, hususa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambacho ni Qur'ani tukufu, ambacho ni kitabu sahihi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo malipo yetu kwa Mwenyezi Mungu yasiwe ni Kufanya madhambi. Malipo yetu kwa Mwenyezi Mungu yasiwe ni kinyume na zile ihsani anazotupatia Mwenyezi Mungu. Malipo yetu kwa Mwenyezi Mungu yasiwe ni kwenda kinyume na amri zake. Malipo yetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanatakiwa yaendane sambamba na zile ihsani anazotupa. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa watoto wengi, unatakiwa umfanyie ihsani Mwenyezi Mungu katika watoto hao, uwalee katika mazingira yaliyo safi, uwalee, uwape tabia zilizo nzuri, uwasomeshe, uwaelimishe na uwape mustakabali mzuri. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa mali, basi unatakiwa mali hizi wewe uweze kuzitoa katika ihsani ya Mwenyezi Mungu, katika kujenga au katika kuasisi vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavipenda, au katika kusaidia wale vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaviridhia, na kuwasaidia maskini, kama kuwasaidia maskini, wajane na kuwalea mayatima. Ndugu zangu Waislamu, tatizo tulilonalo katika jamii zetu ni kubwa mno. Hivyo tuzichukue zile neema ambazo ametupatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambazo ni ihsani kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuzifanyie nasi ihsani pale ambapo tunaona kwamba panatakiwa kufanyiwa ihsani, basi tuzifanyie ihsani mahala pale, au tufanye ihsani sehemu ile. Ikiwa ihsani inatakiwa ni kuwalea watoto zako au kurekebisha jamii ambayo inaendana au inakengeuka au inakwenda kombo na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ihsani yako ni kuongoza umma huu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshakupa ihsani, amekupa elimu. Hivyo elimu aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unatakiwa wewe uitoe ihsani kwa kuwaongoza watu wengine. Jambo lingine ambalo tunajifunza ndani ya kipande hiki cha dua al-iftitah ni kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kujikurubisha, ndugu zangu Waislamu, kwa mtu yoyote ni kufanya yale anayoyapenda au yale anayotarajia kwako uyafanye, na kuepukana naye na yale ambayo hahitaji wala hayatarajii yatokee kwako. Hili litakuwa ni jambo ambalo litamfanya mtu kuwa karibu na mtu mwenzie. Pia kwa Mwenyezi Mungu kujikurubisha kwetu kwake ni kushikamana na yale yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatarajia yatoke kwetu. Anatarajia tusali, anatarajia tufunge, anatarajia tuhiji, anatarajia tutoe sadaka, tutoe zaka, tuelimishe jamii, tutakase nafsi zetu. Yote haya anayatarajia kwetu. Kujikurubisha kwetu kwake ni kuyafanya haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatarajii kwetu kuonekana waongo, wezi, wazinifu, waporaji na mambo mengi au sifa nyingi sana ambazo hazihitaji Mwenyezi Mungu kuonekana wala hahitaji Mwenyezi Mungu tuzifanye. Tunatakiwa sisi kama Waislamu, sisi kama wanadamu, sisi kama waumini tuweze kuepukana na sifa hizi. Jambo lingine ambalo tunajifunza katika kipande hiki cha dua kwamba ni kufanya kwamba mlango wa toba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na msamaha uko wazi kwa mtu yoyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasamehe na anakubali msamaha kwa mtu yoyote ambaye anatubia kwake. Ikiwa Umefanya maasi, la samaha Allah, Mwenyezi Mungu atuepushie mbali. Yametokea mambo ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yametokea kwako vitendo ambavyo vinaenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi jua ya kwamba mlango wa toba wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uwazi kwako. Mlango wa toba wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala upo open kwako, ili uweze kutubia na kukiri kwamba hutarudia tena kosa hili ulilofanya. Msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala upo kwa mtu yoyote. Hivyo usikate tamaa ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu muumini, usikate tamaa ndugu yangu mwanadamu, usikate tamaa kwamba wewe umemwasi Mwenyezi Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu hataweza kukusamehe. Mwenyezi Mungu anasamehe kila dhambi maadamu wewe unayakini kwamba unayemwendea ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwake ndiko unakotegemea jambo lolote, na kwake ndiko unakotarajia msaada. Hivyo pia hilo pia ni hatua, au hii ni hatua ya kuweza kukubaliwa msamaha wako. Haya ni baadhi ya mafunzo tunayopata katika kipande hiki cha dua al-iftitah, hasa kipande hiki ambacho tumekisoma leo. Tukifikia hapa ndio tumefikia mwisho. Tutaendelea tena siku nyingine. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.